Na zikivunwa ndipo sasa tunaanza kuproduce zile broodstock kwa ajili ya kuweza kuona je, zilikuwaje.
Ni wajumbe wa bodi ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC ambao wamefika hapa katika eneo la bonde la Eyasi Wembere kuangalia maendeleo ya kazi ya utafiti wa mafuta ghafi na gesi inayotekelezwa na serikali kupitia TPDC. Mradi huo wa utafiti wa mafuta ghafi na gesi katika bonde hilo lililopo kwenye mikoa ya Arusha, Simiyu na Singida unagharimu zaidi ya bilioni 40, ambapo kaimu meneja wa utafutaji kutoka TPDC Simon Nyarusi akawaeleza wajumbe hao kuwa tangu wameanza zoezi hilo mpaka sasa utafiti huo umefikia 40%.
Tuligundua kwamba katika yale maeneo matatu kuna eneo moja kubwa au subbasin moja kubwa ya Eyasi ambayo ina kina kikubwa cha miamba zaidi ya kilomita 6. Kwa hiyo hiyo ikatusababisha kwamba tuje tena na hatua nyingine ambayo ni hii inayoendelea sasa, ambapo mradi huu unachukua kilomita 914.7 na umeanza kutoka mwezi wa 8 na saizi tunaendelea na hii kazi. Sasa hivi tumefika zaidi ya 40% kwa upande wa nchi kavu, kwa sababu hii fezi ya kwanza tuna vipande viwili vya ukusanyaji wa taarifa. Tuna upande wa nchi kavu na tuna upande wa kwenye ziwa ambao tunasema ziwa Eyasi. Kwa hiyo kwa upande wa nchi kavu tumeshafika 40%.
Huu ni mradi mmoja wa miradi ya mikakati ya nchi ambao TPDC tunausimamia. Mradi huu ni wa utafutaji wa mafuta ambapo toka umeanza mwaka around 2015 16 umeendelea mpaka sasa hivi bado tuko kwenye swala la utafutaji, au tunaweza kusema ni swala la kuchukua data za mitetemo na kuzichakata kwa ajili ya kuwa na uhakika wa mafuta. Na kazi inaendelea mpaka sasa hivi tuna uhakika kwamba asilimia kubwa inawezekana tukaweza kupata mafuta. Tunatarajia kwamba mambo yakienda ilivyo, labda kwenye mwaka 2026 2027 inawezekana tukaanza uchimbaji wa mafuta kama data zinavyosema, zikienda vizuri na tukagundua kweli mafuta yapo. Kwa hiyo hii itakuwa ni furaha kubwa sana kwa nchi na furaha kubwa sana kwa nchi hii na serikali, kwa sababu itakuwa kwa mara ya kwanza nchi inaanza, na sisi tunasema kwamba tunaanza kuchimbua mafuta au tumeanza kutoa mafuta.
Kama bodi, shughuli yetu ni kuisimamia management ya bodi, kuhakikisha kwamba budget ambayo tunaipitisha inatumika vizuri. Na kwa siku hii ya leo tumekuwa hapa, tumeridhika sana na maendeleo tuliyoona. Tumefurahishwa na kwamba management kweli wanafanya kazi kubwa ya kusimamia mradi huu wa utafutaji mafuta na gesi, lakini tunaendelea, tumewahimiza kwamba waendelee na juhudi hizi ili na sisi tuendelee kuvumbua miradi mingine ikiwa mafuta, ikiwa gesi. Lakini kwa ujumla tumeridhika sana na shughuli ambazo zimefanywa na management ya TPDC.
Watanzania katika huu mradi tupo 90% na wageni iliyobakia ni wageni, na wageni hao sio kama ni endelevu. Ikifika hatua kazi ambazo wanazifanya wao, Mtanzania akifikia kuelewa, mgeni yule anaondoka, tunafanya Watanzania wenyewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.